Msiba wa Kujitakia, mwandishi Duncan Were Lutomia. Muhtasari wa matukio katika hadithi hii. Mwandishi Duncan Were Lutomia anazungumzia kipindi kigumu cha maisha ya wanamatopeni. Anazungumzia Machoka anayewaza shida zinazowakumba watu wote hapa Matopeni. Anatafakari kuhusu chanzo cha matatizo yanayowakumba hasa ya umaskini, mfumuko wa bei na hali gumu ya kujipatia riziki hasa ya wanasakatonge. Anatafakari namna makundi mawili yalivyojitenga kuwaunga mkono viongozi wa awali, Zuzu Matata mpinzani wa Sugu Junior, Sugu Senior kwa kusababisha uhasama. Baada ya kufanya uchaguzi, watu walichagua viongozi wapya kwa misingi ya unasaba, hongo na ushabiki tu. Wengine wakamuunga mkono Sugu Junior na wengine Fumo Matata. Sugu Junior akawa mshindi kifisadi. Machoka anawaza kuwa makundi hayo mawili yaligonganishwa na viongozi wao, ila hakukuwa na ubora wa maisha yao. Bi Zuhura aliyekuwa upande mwingine na Machoka wote waliteseka. Waligundua kuwa kupiga kura au kukosa kupiga kura yalikuwa ni mamoja. Inawezekana hata wafu walihusika katika kupiga kura. Mwandishi vilevile anatuonyesha matumaini ya wananchi wakiongozwa na Kahindi Mlalama kuwa kutafikia wakati watu watapiga kura kutegemea ubora wa kiongozi, si tu ukoo, familia au kiwango cha ufisadi. Mwandishi vilevile anatupeleka kwenye kiwanja cha Mamboleo ambapo Sugu Junior angeapishwa. Watu wanaletwa kwa mabasi mawili au matatu, na kufikia saa 8 bado watu walikuwa ni wachache, ila askari wafanya fujo tu. Mgeni wa heshima anawasili kwa ulinzi mkali, tofauti na ilivyokuwa wakati akiomba kura. Viongozi wa majimbo jirani walihususia mkutano wa sherehe za kuapishwa kwa Sugu Junior. Dhamira ya mwandishi Msiba wa Kujitakia analenga kutuonyesha ufisadi wa viongozi, kwani wanapuuza raia wapiga kura, kutuonyesha wananchi wanachangia katika ukosefu wa maendeleo katika nchi yao, kuonyesha mbinu viongozi wanazozitumia kusalia uongozini kwa muda mrefu, kuonyesha ubadhirifu wa mali ya umma na viongozi, kuonyesha nafasi ya vyombo vya habari katika taifa na hasa katika siasa, kuonyesha kuchagua viongozi kwa misingi ya kikabila, kuonyesha athari za utabaka katika baada ya uchaguzi, kuonyesha athari za ukoloni mkongwe katika nchi, kuangazia swala la dhulma dhidi ya wafanyikazi na kuonyesha athari za unasaba katika uongozi. Kwa sasa jaribu kusubscribe kwa chaneli yangu ukaweze kupata uchambuzi zaidi wa hadithi zote katika diwani hili la Mapambazuko ya Machweo maudhui.